Mtoto anayefahamika kwa jina la Bakari mwenye umri wa miezi 11 amekuwa akiishi katika mtaa wa Olasiti mkoani Arusha. Ameweza kufariki dunia ikidaiwa kuwa amelawitiwa na kupigwa maeneo ya kichwani hadi kupoteza maisha. Baada ya kifo hicho, utata ukaibuka kuwa ni nani azike, kwa sababu mtoto huyo alikuwa na baba wawili, Christian pamoja na Yasiri. Na ndipo juhudi za kuweza kumfanyia mahojiano mama wa mtoto huyo, na ndipo alipoweza kusema kwamba mtoto ni wa Yasiri kwa sababu aligombana na Yasiri kipindi akiwa na mimba, ndipo akaachana naye na kisha kwenda kwa Christian. Aidha, balozi wa eneo hilo la Olasiti kata ya mkoani Arusha, Catherine Shiganga, ameweza kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuweza kuwashauri mabinti wawe na msimamo katika maisha yao. Msikilize dada huyu hapa, mama wa mtoto huyu ambaye amelawitiwa, mtoto ambaye alikuwa na umri wa miezi 11. Lakini pia niambie hapo chini kwenye comment tukio hili hapa limeweza kukugusa kwa kiasi gani. Tufuate Instagram, Facebook pamoja na X @MamingoDigital.
Hawa vijana hawa na mwanamke wao huyo waliokuwa na mshare. Wanangu, nakosea kuongea?
Mama wa mtoto kwanza, inasemekana mtoto huyu marehemu ana baba wawili.
Kwa majina naitwa Aisha Bakari. Kwa kilichompata mtoto, kwa maneno pale Valosi wanasema ule mtoto ni muda mrefu sana alishawahi ingiliwa kwa huku nyuma. Hasa kwa hapo mimi nilikuwa nakaa kwetu, nisiseme uongo, nilikuwa nakaa kwetu na kwetu pia kuna mdogo wangu wa kiume na ni mkubwa tu, alikuwa anasoma darasa la 6. Na baada ya hapo kuna sehemu nyingine ambapo nilikuwa nimeenda kuishi pia, na pale kuna watoto wa kiume. Sasa kile kitendo kikiwa ni cha muda mrefu, mimi mwenyewe kinanichanganya ni wapi mtoto wangu ameharibikiwa, siwezi kujua. Ila sasa nashangaa nimemlaza hapo kwenye mkeka. Kile kitendo cha mimi kuja kumnyanyua mtoto akiwa amelegea shingo inaenda hivi, ndio nikawa nimeshtuka. Na nilivyoshtuka nikamwambia mwenzangu nini shida, na yeye pia akaanza kushtuka. Inabidi tumpigie mama simu. Tulivyompigia mama simu ndio nami nikambeba mtoto nikatoka naye nikiwa nakimbia barabarani. Mwenzangu naye akampigia mama simu na yeye akawa ananifuata nyuma. Mtoto ni wa kwangu.
Yaani baba yake ni nani?
Babake ni Yasir.
Na huyo baba mwingine ambaye aliwahi kuja ni nani?
Hayo mambo mengine ilikuwa ni hivi, mimi nilikuwa na ujauzito wa Yasiri. Baada ya hapo mimi na Yasiri tuligombana kidogo kwa sababu Yasiri alikuja akagundua kwamba mimi natembea na yule kijana. Alivyogundua hapo akaniambia basi hiyo mimba itakuwa sio kwangu, iweje tupo wawili, lakini uhakika mimba ilikuwa ni ya kwake. Baada ya hapo ndo yule kijana mwingine nikawa amenichukua nikawa nimekaa naye. Mtoto alikuwa tayari ameshazaliwa, lakini nikawa nimekaa naye pale tulipokuwa tunakaa kwa dada, nilikuwa nakaa naye kwanza yeye ndo nikaja nikaenda kwa dada yake. Nilivyoenda kwa dada yake tulikuwa tukai vizuri. Ndo nikatoka pale kwa dada yake ndo nikaja kuishi hapa.
Sasa tuseme mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Yasiri.